Ujumbe wa Zuchu kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram umekuwa ni kitu ambayo imewachanganya sana mashabiki zake kwa siku hii hapa ya leo, lakini pia kwa wale ndugu zangu ambao wamekuwa wanapenda sana mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, huu hapa ni moja kati ya ujumbe ambao mpaka saa hii hapa watu wanajiuliza, kwa sababu mara ya kwanza nikukumbushe kitu ni kwamba Zuchu alitujuza kwamba yeye yuko single, lakini nyuma hapo ukizingatia ilikuwa imepita kama wiki moja hivi, Maimartha alikuwa ametujuza kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo, so wao wamekuwa wanaifanya kama siri, unajua vile. So hivi ndivyo mambo yamekuwa yanaenda. Nafikiri leo hii hapa itakuwa moja kati ya ujumbe ambao ukijaribu kuconnect doti, yani kama utaunganisha zile doti utaelewa kwamba Zuchu amekuwa anaongea hivi vitu vya kumtoa mwanaume wake kwenye maisha yake mara kadhaa, zinapelekea watu wengi kuamini kwamba hapa hakuna mahusiano tena. Nafikiri imekaa poa. So mi bila kupoteza time yako napita na ujumbe wa Zuchu, alafu nitategemea pia kile ambacho wote za kuniandikia. Inawezekana pia matukio tayari yameanza kutokea kwenye maisha yake, yani tayari maybe mtu mzima na Thibu Simba Diamond Platnumz ameanza kumpiga matukio. That's why pia kumekuwa na jumbe nyingi za aina hii. Hata kama utapita kwenye maoni pale kwenye ukurasa wake Zuchu, utaona watu wengi wanasema hii kitu kwamba inawezekana ameanza kutimia yale machache ambayo watu walimwambia, kwa sababu kuna watu walisema we Zuchu, we nani, Simba bwana alikuwa na wanawake warembo, utakuwa wewe utampa nini? Na wengine pia baadaye walivyoona Simba amezama wakasema inawezekana umemroga braza wewe. Bana, mapenzi yapo wanangu, inabidi tuamini hivyo. Watu wengi wanaamini sana ndindi kuliko ile love kwamba inawezekana au vipi? So bila kukupotezea muda wako, inabidi nipite na ujumbe wa Zuchu, halafu baada ya hapo nitatamani pia uniandikie chochote. Inawezekana pia unajiuliza wapi ni wapi unaweza kuniandikia ujumbe sahihi. Ni press moja imeandikwa comment hapo down, unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi tukazungumza pia kwamba kuna tatizo gani. Bana, ngoja nipite na hii kitu hapa, afu baada ya hapo tutajua nini ni nini. Ukipata nafasi ya kupita kwenye ukurasa wa Snapchat wa Zuhura leo, ameshare na sisi ujumbe unasomeka kwamba hakuna kitu Mungu anajibu haraka kama anasema kama God, if this man is not for me, remove him from my life. So watu wakasema we Zuchu unamaanisha nini? Lakini mbele pia amekuja kumalizia anasema yani ni shwa shwa. Maana yake ni kwamba anasema hakuna kitu kizuri kama kumwomba Mungu, kumwambia kama huyu mwanaume si wa kwangu, namuomba embu mtoe kwenye maisha yangu. Anasema hii kitu bwana Mungu huwa anajibu haraka, yani ni ile shwa shwa. So kwa maana hii ni kama Zuchu amehisi ama amekuja kugundua maybe Simba si mwanaume halali ama si mwanaume mzuri kwenye maisha yake. Kwa maana hii ni kama Mungu amemremove Simba mapema, yani ile shwa shwa shwa. Sasa ukipita kwenye comment za raia hapa, aisee, kwenye comment za raia hapa chini nafikiri utacheka sana kwa sababu watu wamezungumza mengi sana, na wengine wanasema tulikwambia hata usingemuomba Mungu bwana, si tulishagundua tu kwamba Simba si mwanaume poa kwako, and that's why pia God amemremove. Jamani, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Zuchu hajathibitisha hivyo kwamba Simba amemtoa, Mwenyezi Mungu kamtoa Simba kwenye maisha yake, lakini anasema hakuna kitu kizuri kama hicho. Yani in short ni kama utaamua kuyakabidhi mahusiano yako kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kibaya ambacho kitatokea kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu atayasimamia, na kama mwanaume huyu atakuwa sio poa kwenye maisha yako, pia Mwenyezi Mungu atasema naye mapema sana, atamremove mapema tu, au vipi? So hiyo ndiyo kitu ambayo Zuhura anatujuza sisi kama mashabiki zake kwamba Mwenyezi Mungu anafanya pale ambapo wewe hautegemei. Mtazamaji, nategemea pia la kwako ni lipi. Inawezekana uko na mtu kwenye mahusiano saa hii hapa, lakini una wish pia kuzungumza na Mwenyezi Mungu amsogeze pembeni, kama si cha kwako vile, basi Mwenyezi Mungu aweze kusema naye. So nategemea pia kama utanijuza kwamba embu naomba kwanza Mwenyezi Mungu anisaidie huyu jamaa nilio naye, mbona kama sielewi hivi, kama 50 kwa 50, Mwenyezi Mungu amsogeze pembeni kidogo nione kama kuna kitu gani ambayo itaweza kujitokeza, au vipi bwana? Unaweza kuzungumza na sisi kwa sababu sisi ni family. Unaweza kuniambia pia cha kwako itakuwa safi na itapendeza ile kinoma noma. Yeye anaitwa Zuchu, unamshauri nini kwenye mahusiano yake ambayo yuko nayo sahi hapa? Though pia amekuwa anatuchanganya hawa jamaa. Sometimes ubosi mwingi, sometimes niko single, sometimes nipo kwenye mahusiano, sometimes baby kaniletea mdori mzuri na vitu kama hizo hapo. So tusimamie wapi sisi kama mashabiki zake?
Zuhura. E bana, kwa leo mimi inabidi ni sign out cause niko na furaha pia ya kutosha. I don't know, lakini nafikiri nimefurahi pia kwa kile ambacho Zuchu ameweza kutuandikia sisi kupitia siku hii hapa ya leo. Unachokitizama ni HOT Chamber. Mimi naitwa Samba kazeni wako hadi mida fulani hivi ya baadaye baadaye.